Habari, karibu sana kwenye channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na mimi, naomba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuwasha kengele ili upate taarifa kila ninapo upload video mpya. Na leo tutaenda kufanya maandalizi ya Ramadhan. Tutaandaa vitu mbalimbali, tutaandaa sauces, tutaandaa viungo, tutaandaa vitu mbalimbali. Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone ni kitu gani tutaandaa siku ya leo na tutaandaa vipi. Basi bila kupoteza wakati, kitu cha kwanza tutakachoandaa leo ni ginger garlic paste. Yani hii ni paste ya tangawizi pamoja na kitunguu saumu mchanganyiko. Utahitaji tangawizi kama hivyo unavyoona, na utaweka tangawizi yako kwenye blender na ipo tayari kabisa kwa ajili ya kublend, na utaenda kuongeza vitunguu saumu. Unaweza ukablend kitunguu saumu peke yake, lakini pia unaweza ukablend tangawizi peke yake. Utaongeza mafuta na utaongeza limao na utakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kublend. Tumia vipimo vyovyote kulingana na mahitaji yako, siwezi kusema viungo hapa, lakini pia unaweza kuongeza chumvi kidogo kwa ajili ya ladha. Kama nilivyosema, unaweza ukablend kitunguu saumu peke yake na pia unaweza ukablend tangawizi peke yake kulingana na matumizi yako, sio lazima ublend kama hivi. Na hapo basi, kama unavyoona ginger garlic paste yetu ipo tayari kabisa, tutaenda kuhifadhi. Hakikisha unatumia chombo kikavu jamani, kwenye kuhifadhi vyakula. Ukitumia chombo kikavu na kisafi na ukafuata taratibu zote, basi chakula chako kitakaa muda mrefu zaidi. Na hapo kama unavyoona basi ipo tayari kabisa, na tutaruka moja kwa moja kwenye maandalizi yetu mengine ambayo tutaenda kuandaa green sauce ama green seasoning. Seasoning hii ni tamu sana na ni nzuri sana kwa ajili ya mapishi mbalimbali, lakini basi tuone mahitaji kwanza. Hapa tuna mafuta na pia tutahitaji kitunguu saumu kama hivyo unavyoona. Vyote hivi utatumia vipimo kulingana na mahitaji yako, na pamoja na parsley tuko nayo hapa. Hii ni parsley, nafikiri watu wengi mtakuwa mnaijua, inafanana kama coriander lakini sio coriander. Na utahitaji pia pilipili ambazo sio kali sana, na hapa utahitaji thyme. Ukienda sokoni mara nyingi watu wengi Tanzania wanaita royco, na inafanana kama hivyo unavyoona. Sio lazima, kama ukikosa unaweza ukatumia mahitaji mengine. Na hapa pia tuna giligilani kama unavyoona ambayo ni coriander, na watu wengi wanachanganya vitu hivi viwili, vina tofauti yake ni hii jamani. Coriander ama giligilani ni laini zaidi kama hivyo unavyoona, yani iko hivyo, na hii nyingine ni ngumu ngumu kiasi. Na pia utahitaji vitunguu vya kijani ambavyo ni hivyo hapo, utavikata na utakatakata mahitaji yako mengine yote, ama unaweza pia usikate kulingana na blender yako. Utatoa mbegu kwenye pilipili zako, sababu hii ni seasoning. Sio pilipili, ni seasoning, kwa ni kama kiungo cha kupikia, hakitakiwi kuwa na pilipili kali sana. Baada ya hapo utachanganya kila kitu pamoja na utaenda kublend. Utaweka mafuta na pia utablend kama hivyo inavyoonekana. Kama blender yako ni ndogo kama yangu na haitotosha, basi utakuwa na blend kidogo kidogo huku ukiongeza. Na baada ya hapo basi utaongeza limao, itasaidia sosi yako kuwa na ladha, lakini pia itasaidia iweze kukaa muda mrefu zaidi. Kwa kama hivyo unavyoona, utaendelea kublend, kublend, kublend mpaka vitu vyako vyote viishe, na mwisho wa siku basi sosi yetu inafanana kama hivyo, yani seasoning yetu ama viungo vyetu vinafanana kama hivyo. Utahifadhi kwenye chombo na utatunza kwenye friji. Unaweza kupikia roast, kuchemsha, kukaanga, kuchoma. Hasa kuchoma ni tamu sana. Na hapa basi tutaenda kutengeneza nazi yetu, yani tui. Kama kawaida utahitaji nazi na unaweza kuimenya hiyo ngozi ya juu ya brown kama hupendi, lakini sio lazima sana, na utakata piece ndogo ndogo kama hivyo, sababu tunaenda kuiblend, na utaenda kublend kama hivyo, na utaongeza maji ya vuguvugu. Lakini pia unaweza ukanunua nazi ambayo imesha kunwa tayari sokoni na ukaja kublend ili tu kupata iwe laini zaidi, na ukikamua basi uweze kutoa nazi yako yote vizuri. Na kama hivyo unavyoona basi utakamua nazi yako na utapata tui kama hilo unaloliona hapo. Ukitumia maji kidogo itasaidia kupata tui zito zaidi. Na hapo unaweza kuhifadhi tui lako kwenye friji likakaa mpaka siku 2 ama 3, sio mbaya. Lakini ukitaka unaweza ukafanya nazi yako ikakaa kama mpaka siku 7 hivi. Utaweka kwenye moto kama hivyo, moto mdogo mdogo sana, na utaichemsha. Hakikisha unachemsha kwa moto mdogo mdogo sana huku ukikoroga kama hivyo unavyoona. Si kukoroga sana, koroga kawaida ili tu nahisi unajua nazi haitaki kuachwa bila kukoroga, na utaendelea kukoroga mpaka nazi yako ianze kuwa nzito. Na kama hapo unavyoona basi ishaanza kuwa nzito. Na kuwa makini sana sababu ukiruhusu ichemke tu itakatika. Na hatutaki nazi yetu ikatike, kwa kuwa makini sana. Ni kazi kama ya dakika 3 hivi. Ukizidisha zaidi ya hapo basi lazima nazi yako itakatika. Na kama hivyo unavyoona basi ishakuwa nzito, uzito huu unatosha kabisa, utaitoa na unaweza kukaa nao kwenye friji mpaka siku 7. Baada ya hapo basi tutaenda kuandaa puree ama nyanya kwa ajili ya kupikia mboga ama kwa ajili ya kuungia mboga, kwa ajili ya roast na kila kitu. Utahitaji nyanya kama hivyo unavyoona. Pia utahitaji karoti, karoti zikate ndogo ndogo kama hivyo, sababu mara nyingi karoti zinachukua muda mrefu kuiva, na usiweke nyingi sana, sosi yako itakuwa tamu ya kupitiliza.
Ongeza hoho pamoja na kitunguu na chumvi na kitunguu saumu kama hivyo unavyoona. Utamimina vyote kwenye sufuria na utavichanganya pamoja na utaongeza chumvi yako. Kama utapenda pia kuongeza limao kidogo ama ndimu unaweza kuongeza, na itakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kupika. Usisahau kuongeza chumvi kwa ajili ya ladha, ni muhimu sana. Na utaenda kuongeza maji, ongeza maji nusu kikombe ama kikombe kimoja, sio mbaya, na utaenda kupika nyanya zako. Hakikisha usitumie maji mengi sana, kila kitu hapo utaangalia kulingana na mahitaji ulionayo. Na kisha iva kama hivyo unavyoona, kisha imeiva vizuri, utaitoa, utaipoza na utaenda kwa kwenye blender yako na utaenda kuisaga, na nyanya yako itakuwa ipo tayari kabisa kwa ajili ya matumizi. Unaweza kurostia vitu, unaweza kupika mchuzi, yani ni tamu sana na ni rahisi sana kutengeneza kama hivyo unavyoona. Haikai pia muda mrefu, nafikiri watu wengi tunatumia nyanya kila siku, kwa hiyo itakaa muda kiasi tu. Na kama hivyo unavyoona ipo tayari kabisa, hifadhi kwenye chombo ambacho kina mfuniko na utaweza kutumia. Kama umependa video hii usisahau kulike, lakini pia subscribe kama hujasubscribe bado.